Mziki wake thamani ya Ibraah ni bilioni. Mimi nakwambia kweli thamani ya Ibraah ni bilioni. Sasa kutoa mangoma na watu kuwasikiliza anatumia hela yake mfukoni au ni lebo ndio inapanga. Ndio arudishe hizo gharama basi za hiyo nini. Ndio kwamba aache kukurupuka, kuna vitu vingine hivi uwezi. Yule pale bia anaitolea wapi? Watachanga watu wachangavyo. Wewe unaijua Biblo. Yaani zile milioni milioni 100 zile. Yaani milioni milioni ziwe 100. Alafu zile 100 100 na zenyewe ziwe 100.
Sasa Niva, kuna moja kati ya kitu ambacho inabidi tukizungumze pia kwa sababu wewe pia ulisapoti harakati za Harmonize kuondoka WCB. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliwagusa watu wengi sana, na Harmonize wakati anazungumza kwamba anatakiwa kulipa milioni 600, watu walimsapoti pia, na ilionekana ni kama WCB walikuwa hawataki kumwachia. Sasa tunaona Harmonize ana lebo yake, lakini kwenye lebo yake kulikuwa kuna baadhi ya wasanii na hao wasanii wameondoka wengine wote, akabaki na Ibraah ambaye ni Makonde mwenzake. Sasa Ibraah naye anatakiwa kuondoka pale kwenye lebo na anataka kuondoka, lakini amedaiwa kulipa bilioni 1 ili aweze kuondoka pale. Cheka kidogo.
Wewe unajua hiyo maana yake ni nini? Unajua katika maisha kuna vile vitu ambavyo mtu anaweza akawa anakuhitaji alafu ukawa umefanya maamuzi yako, lakini ana ile hataki alafu akwambii. Si umenielewa? Hata ilivyokuwa WCB, Mondi alikuwa hataki Harmonize atoke. Kwa ile sitaki alafu sikwambii nilipe hiki. Lakini Mondi alikuwa anaweza kumwambia hapo ondoka, haina noma mdogo wangu fresh. Si umeelewa? Lakini akaona bado mtoto wangu bado hajafika huyu. Si umeelewa? Anahitaji bado msaada huyu, bado yani kuna vitu sisi bado hatujavipata bado, lakini tuliinvest hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tumfanyaje ili asiondoke? Tumwambie kima fulani, akifeli maana siendelea kubaki. Akibaki tuna kaadhabu ketu kidogo hivi, tutampiga hapa cha miaka 6-7, atulie benchi kwanza awe na adabu, afu mambo mengine ataendelea. Lakini yeye aliamua kusubutu. Kwa hiyo na huyu Ibraah naye ndio hivyo hivyo kwamba wao usikute Konde hawataki kumwachia kwa sababu bado, si umeelewa? Tusifiche Ibraah bado kusema eti ataweza kupata hiyo bilioni 1 kuweza kulipa Konde Gang alafu akaendelea kumove on na bado yule bado, yani hata ile yani power ile ya kusema natoka ndio alafu nitaenda nitafanya hiki nitafanya, bado. Mimi namshauri tu sababu hao wote ni familia yangu. Ile Ibraah ameambiwa hatutaki alafu hatukwambii. Kwa kama wanaweza kuchomoka haya. Je, kuna ule mtihani unagoa mzito? Ushakutana na familia nakwambia unauza mara tatu mara tatu. Unataka kweli kuoa? Nini nataka kuoa? Unataka kweli kuoa binti yetu? Ndio. Mimi jamani nimejitolea kabisa nitamtunza atakula. Sawa, hata hapa alikuwa anakula. Unataka kweli kumoa binti yetu? Ndio. Tugee mahali milioni 500. Si umenielewa? Tugee mahali milioni ile maana yao ni hatutaki ila tukwambie.
Sawa.
Ukifika sawa, unaozeshwa.
Hapo unajua kuna vitu vingi vinazungumzwa. Kuna baadhi ya watu wana comment, lakini pia kuna maoni mbalimbali ya watu ambao wamekuwa wakiona kama kuna ushawishi ambao labda ameupata kutoka kwenye lebo ya WCB ili aweze kujitegemea.
Waacha ugombanishi. Waacha ugombanishi. Yaani WCB hawezi kufanya huo upumbavu. WCB wao wana program nyingi nyingi sana. Yaani Mondi aache kufanya vitu vya msingi, aweze kumchomoa Ibraah wa kumshawishi kule ili atatoke. Na kati kijukuu chake kile zao lake lile nalo. Ni kati ya mapambano yake alompambania Hamo, na yeye ndo Hamo kuja kumtoa mtoto. Maana asingemtoa Hamo watu wasingemjua Ibraah. Kwa hawezi kufanya hivi. Kuna wasanii wangapi jamani hapa wako WCB pale? Hata kusema watarekodiwa ngoma bado hawajarekodiwa na wapo. Mimi naona hiyo acha ugombanishi. Yaani kitu kinachoitwa ugombanishi mimi ndio kitu ambacho sasa hivi nimesema sikipendi, sikitaki.
Hapo hapo kwa mtizamo wako sasa, hicho kiwango ambacho Harmonize kakiweka bilioni 1 B moja kwa Ibraah, unahisi ni sahihi kwa Harmonize kumwekea bilioni 1 Ibraah?
Ndio ni sahihi. Maana yake si ndio sitaki alafu sikwambii.
Kama yeye katoka tu kwa milioni.
Nini? Chanzo ni mbona juzi kati kwenye mechi tulikuwa tuko fresh tu, amani, pace, nini fresh.
Hadi tunafungwa tunatolewa pale katika ile Samia Cup. Mbona familia iko fresh tu na iko good tu? Chanzo nafikiri ni nini? Kwa hiyo vitu ambavyo viko behind ambavyo watu hatuvijui tusiviingilie. Mimi mwenyewe vitu vingi sasa hivi navipata tu kuona mimi mitandaoni basi.
Sasa wewe kweli bilioni 600 na yeye alilipishwa tu milioni 600, bilioni 1.
Kila siku uchumi unapanda.
Wewe Ibra,
Kwa hiyo kuniambia nazi ulioinunua mwaka juzi shilingi 500 sasa hivi ukienda sokoni unaenda kuinunua kwa bei gani?
wewe unataka kuniambia kwamba thamani
Nazi ilikuwa inauzwa mwaka juzi shilingi 500 sokoni. Leo ukienda sokoni nazi unanunua bei gani?
2000, 1500.
Na maana una familia unajua ni bei ya nazi mdogo wangu. Ndio ujue sasa ndio hivyo. Umeelewa?
Sasa thamani ya Ibraah kweli ndio bilioni?
Thamani ya hela ya sasa thamani yake ni bilioni.
Ibraah
Kwa mziki wake thamani ya Ibraah ni bilioni. Mimi nakwambia kweli thamani ya Ibraah ni bilioni. Thamani ya Harmonize ni kama bilioni 50 kwa sasa.
kwa sasa
Thamani ya Diamond ni zaidi ya T. Si umeelewa? Zaidi ya T thamani ya Diamond. Zaidi ya T, tunazungumzia trilioni. Umenielewa? Haya, ukija wengine siwezi kuwazungumzia. Si umenielewa? Lakini ukisema thamani ya mtu ndo hivyo, mtu anakuambia kulingana na vile. Mimi tu hapa nilivyo unavyoniona tu hapa. Hapo pana kukaa kwangu pembeni, niko nje ya game kwa muda mrefu na nini na nini. Lakini thamani yangu mimi hapa siwezi kukwambia eti kwamba thamani yangu bei gani. Siwezi kukwambia. Wanataka niseme mnicheke kwenye comment. Wanataka Tanzania nicheke kwenye comment. Mimi thamani yangu ni kubwa.
ngapi?
Sisemi
Wewe ni bilioni.
bilioni sijafika.
Ah, milioni.
Milioni pia nimevuka. Bilioni sijafika. Bilioni nimevuka.
Wewe katikati hapo.
Yaani ndo nakwambia bilioni nisiongope. Sijafika, niseme ule ukweli. Sijafika. Na huenda nikaa nimefika thamani ya bilioni mimi sijijui. Kwa mfano kama ndo nimeingia United States of America Hollywood. Thamani ya B nayo.
Huba.
Lakini huku sasa thamani ya milioni pia nimevuka sana mno.
Sasa tukuwekee 10.
Vyovyote vile weleva, lakini mimi nakwambia kwa thamani hiyo mimi nisha B sijafika, milioni nimevuka. Kwa hiyo mimi siwezi kusema mwenyewe niko ngapi, mpaka utapokuja kibusiness tukikaa mezani mimi na wewe ndo utajua. Si umenielewa? Ndio utajua.
Sema watu wanasema Harmonize huo ni unyonyaji.
Hakuna cha unyonyaji. Amemnyonya nani? Yesu kataka kutoka, kwani sasa unakupa vipi?
Mbona akina Angela walitoka, akina walitoka tu fresh.
Kwani Feitoto ataka kutoka Yanga, Yanga walisemaje? Kama una kumbukumbu. Feitoto ataka kutoka Yanga
Taka sijui walitaka milioni ngapi?
Yanga walikataa, walikubali. Si walikataa?
Walikataa.
Mpaka mama hapo kuja kusema bwana ya malizeni, ikaisha pale pale kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu ndo amesema. Si umeelewa? Lakini wao walitaka bei gani unavyodhani? Kwa kila kitu mtu anaongea kulingana na vile yeye anavyoona ameinvest.
Unamshauri nini Ibraah?
Aache maamuzi ya kukurupuka, yeye bado. Mimi nakwambia ule ukweli. Mimi napendaga sana kusemaga ukweli mwenzenu.
Sasa bado kwenye nini? Wakati anatoa mangoma watu mnayasikiliza.
Sasa kutoa mangoma na watu kuwasikiliza, anatumia hela yake yeye mfukoni au ni rebo ndio anapanga?
Sasa ndio maana ameona ana uwezo wa kutoka.
Sasa kama ana uwezo wa kutoka ndo arudishe hizo gharama basi za hiyo nini. Ndio kwamba aache kukurupuka, kuna vitu vingine hivi uwezi. Wewe mzee unaendesha ST, unajua basi lina abiria wanaenda Mwanza, uwezi kulingoa pale Mbezi, uwezi. Utasema mimi hapa nikaa kwenye ST yangu nikishaweka D na kanyaga mafuta nimeondoka. Lile basi lina abiria ndani, naongea kikubwa kama wananielewa. Si umenielewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa. Alafu ukitoka Pome kiwasha KST chako, umetoka Pome ingia Masaki, wewe ngoma unakata nani huko? Unakata makilomita huko, makilomita 2000 sio 3000. Kumuovertake lori unatakiwa hesabu madirisha yako kwanza, dirisha la kwanza mpaka ile la mwisho unakisia hapa ndio nishamaliza na udi zangu site yangu ili niweze kunyoosha. Tofauti mzee.
Kwa kijana atulie.
Atulie, aache papala bado.
Yuko serious, anaomba michango.
Ndio nakwambiaje, mimi mwenyewe mamangu alinizuia mimi kwenda kupanga nikiwa mapambano mapema, akatona na hela nashika. Umesha kuona kuna familia watu wanakaa na wazazi wao, baba mimi nataka nikapange au mama mimi nataka nikapange, lakini unakuta mzee wako anakuambia wewe bado kino ya chumba tu hapo 50,000 naenda na kodi nalipa kodi yangu ya miezi mitatu. Se mzazi anakuambia wewe bado, wewe tulia tulia tu hapa.
Tulia tulia hapa nyumbani wewe, rudi, ona kama kifungo vile unapangiwa muda kurudi, usichelewe kurudi, ni mafunzo unapitia. Kuna muda wenyewe wazazi wanakuambia sasa wewe hapo sasa ndo unaweza ukaenda kujitegemea, akili ishakoma. Sababu gani? Ukiona kurupuka, naenda kupanga, kuna kodi, kuna umeme, kuna maji, kuna kuumwa, kuna sikufanya, yani kuna vitu kibao vitakuja kuja vitu kibao. Kuna mambo kidogo kukunjiwa goti. Hujamtoa, hajatuma naye kutolea nauli bado kufika sio bado mtoto watu hajala, hajanywa, asubuhi ya sabuni hajaondoka, 200,000.
Sawa, kwa hiyo Brother Niva, kwa watu ambao wanamtupia lawama Harmonize na kusema kwamba anamnyonya Ibraah, kwa maelezo yako tufanye Harmonize yuko sahihi.
Yuko sahihi dogo bado. Kwa hiyo kama pale akitaka kuonesha ukomavu wake amekuwa, atoe hiyo B. Akitoa hiyo B, Tanzania nzima tutasema dogo kweli kakuwa amazing. Sasa hiyo B kaitoa wapi na ina marejesho? Maana marejesho ya bilioni 1 uliotoa ni inakuja B point ngapi? Utaitolea wapi? Ndo yale vijana wanakuja wanaharibika. Ndo hayo vijana wajikuta wanaharibika.
Hatumuombei afike huko.
Na hatutaki itokee hivyo. Yule pale B anaitolea wapi? Watachanga watu wachangavyo. Wewe unaijua B bro.
Milioni milioni hizo.
Yaani zile milioni milioni 100 zile. Yaani milioni milioni ziwe 100. Alafu zile 100 100 na zenyewe ziwe 100.
Pate B.
Wewe kizipanga hapa.
Sasa ngoja kwanza, kama ona kama
Alafu unaenda kumlipa mtu, alafu wewe zile umeshazipata, umeshamlipa konde, umelipa konde, alafu wewe sasa utafute zako.
ni lini hizo? Konde mwenyewe tu juzi kati ndo kamaliza madeni.
Miaka mingapi kachukua? Mtoto acha kukurupuka.
Tena milioni mia ngapi zile? 600 sijui.
Mtoto acha kukurupuka wewe. Mimi namuonea huruma, namshauri tu. Bado atulie, watu wasimshawishi na nini. Kama atapigwa neutral apigwe tu neutral, tuone kanyamazishwa kimya basi. Shughuli imeisha, shughuli ziko nyingi, atafute chaka, kuna maitali huko wapi wapi wapi, kuna sehemu kibao huko watu wapo wana maisha yao. Vile na kibao mbona amekimbia sasa hivi wako Ulaya bwana. Kama hivi mdogo wangu Msodoki namuona tu yuko uwanjani anaangalia mechi za Ulaya. Naona tayari dogo kashachimba, kajitafuta huko, kajipata, anaishi maisha yake. Kina Hussein machozi yao wako Italy huko, ma life inaendelea huko. Umenielewa? Ya, lakini hivi eti kuitafuta B yule. Anaendesha gari gani kwa Nibla?
Sijui BM.
Ya milioni ngapi?
Sasa kwenye 30 ngapi?
Ndo aje pata B.
Sema B.
Interview imeisha.